Zungumzia dhulma za kimapenzi dhidi ya mtoto wa kike humo nchini. Studioni ninaye Esther Passaris ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, na vilevile katika katikati mwa jiji la Nairobi katika afisi zetu za I&M tunaye Josephine Mong'are ambaye ni mwenyekiti wa FIDA. Swali langu kwako ewe mtazamaji ni unahisi maslahi ya mtoto wa kike yamepewa kipaumbele hasa na viongozi ambao wana uwezo wa kumlinda mtoto wa kike? Unahisi maslahi ya mtoto wa kike yamepewa kipaumbele humu nchini hasa na viongozi? Basi wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter at KTN News, at KTN Kenya au at Mary Kilobi. Na basi tukiendelea na mjadala wetu, Mheshimiwa, ni nini kinachangia watoto wengi hasa watoto wa kike kubakwa hasa katika siku za hivi majuzi?
Wajua, hii ni sasa tunazungumza habari yake na inajitokeza, lakini kuna nyingi hii ambayo inatokeza labda ni 10%. Wanawake wengi na watoto wengi hawazungumzi kwa sababu kwanza ukiangalia jamii ya Kiislamu sana sana wa Somali, hawaangalii msichana, wanaangalia familia. Familia ona yake itapotea wakijua kuwa msichana alibakwa. Sasa huyo msichana atakuwa peke yake, haitazungumzwa na kwa sababu hawataki kuonesha, hata hawawezi kwenda kotini kwa sababu labda haitatendeka. Lazima tutafute njia ambayo tunaweza kuwa na koti hata iwe private kabisa, isitoke kabisa, ili ule mtu ambaye amebaka huyu msichana aweze kupelekwa mahakamani, kwa sababu hapo kuna shida na lazima tu adjust. Alafu juu yake hii procedure yetu ya kushtaki iko very tedious. Lazima kila hospitali, nafikiri kuna mpango ya kuhakikisha ukienda kwa hospitali ukipewa karatasi yako kuonesha umebakwa, hiyo inaweza kutumiwa kotini. Zamani walikuwa wanasema unataka P3. P3 ni Dr. Shako peke yake mmoja anapeana, na hiyo ilikuwa kwenda tatizo wanawake wengi kugojea, alafu evidence pia inakuwa na shida. Sasa sisi kama wamama lazima unajua, Kiafrika tunasema hatuwezi kuzungumza mambo ya mapenzi na watoto wetu, mambo ya sex hatuwezi, lakini lazima tuanze kuzungumza kwa sababu tunatuma mtoto wetu duniani. Si kama zamani tunakaa tu kwa mtaa pamoja sisi na tunajuana majirani wote.
Lakini mkizungumza basi waambie nini? Kwa sababu unaweza zungumza na mtoto lakini yule atakampata barabarani hazungumzi, hamuulizi kama anajua maneno ama hajui, yeye anambaka na kuenda.
Wajua, Ngoja nikwambie, ukimwambia mtoto wako kuwa kuna kitu kuna vitendo mbaya na umweleze. Kuna watoto wengine kama unaona ule msichana ambaye alizaa Bungoma, walikuwa wanacheza tu, hawakujua wanafanya sex. Wajua mwili imefika kiwango wanacheza wawili, msichana na kijana, amezaa watoto watatu, kijana ataendelea na shule, msichana atabaki nyumbani bila kusoma. Lazima tuzungumze habari ya sex, lazima tuelewe kama watoto wetu wamefika hiyo kiwango, wakuje wakwambie mama, niko na boyfriend. Mzungumze, alafu umweke kwa family planning, hiyo ni sawa. Lakini sisi hatutaki.
Subiri subiri mheshimiwa, umesema uweke mtoto kwenye family planning, unaunga mkono hiyo hoja?
Ngoja, hata ukiangalia Ulaya nzima, mtoto hiyo family planning, wajua mimi nasema lazima tuzungumze.
Naam.
Kwa sababu gani nasema tuwe na family planning? Kwa sababu wasichana wadogo wanaanza kuzaa.
Lakini wanasema ukimpatia mtoto family planning itakuwa ni kama umempatia kibali cha kwenda kumisbehave.
Hapana, ngoja nikwambie, abortion si birth control.
Naam.
Okay? Na wasichana wengi wakipata mimba, kama huyo msichana wa miaka 13 alizaa, alipata watoto watatu. Kama mamake angejua amefika hiyo kiwango na anajua kuwa watoto wa siku hizi wako na internet, wako na social media, kila kitu. Lakini tukirudi upande wa rape, sana sana wa msichana akiwa raped, unajua kuna mashule hapa Nairobi, walimu wanaenda na wasichana na walimu wamekuwa hodari sana, alafu wanawapatia tembe ya morning after, alafu labda wanatisha msichana wakamwambia ukisema tutakuangusha au tutakufukuza skuli, utaonekana wewe ni mrongo, hakuna mtu atakuamini. Au tutakuja tuue mama yako na baba yako, au tutakuua. Sasa lazima uzungumze, uoneshe mtoto wako kwa wewe, mtu akikushika vibaya, zungumza.
Naam.
Alafu sasa nimeona kitu kingine, lazima tufundishe watoto wetu self defense, kwa sababu watoto lazima wajue kuna jinsi. Wajua kama ukiangalia hii story ya Moi Girls, alikuwa kuna kisu. Wasichana walipomaliza walirudia kwa room zao wakalala, wakaamka asubuhi ndio wakamwambia mwalimu. Hiyo ni kitu walikuwa na uoga. Sasa kama tungekuwa na panic button, wangepiga hiyo panic button, mwalimu matron angeamka akuja azungumze na watoto. Lazima tuwe na jinsi ya kuelewa kwa watoto wetu, lazima waone ni Ni okay, ni sawa kuja kuzungumza na mama mwalimu kuhusu kitendo hiki ambao tunasema hii kitendo ni mbaya.
Na wacha tuzungumze vile vile na Josephine Mong'are ambaye ako katika afisi zetu za I&M. Josephine, iwapo unanipata, ni kwa nini kwa maoni yako visa vya ubakaji hasa miongoni mwa mtoto wa kike walio chini ya miaka 18 vimeongezeka?
Naam, nakupata nikiwa hapa studio za I&M.
Naam.
Na kulingana na vile maoni yangu, naona ni kama mila na desturi ndio zimeenda chini.
Naam.
Moral standards za society yetu ndio zimeenda chini, sababu tunajua wale wabakaji ama wale watu watadhulumu watoto wadogo sana sana huwa sio strangers.
Naam.
Sana sana huwa ni mtu amefahamiana na huyo mtoto, mtoto ameanza kumtrust. Utaona kama ni jamii ama jirani. Ukisoma, ukisikia zile kesi ziko, unaona babu, anko, baba mtoto, ndugu ya mtoto, ndio ni watu wa nyumbani.
Naam.
Tuseme familia zetu, mila za Kiafrika, tumeangusha ile desturi, ile heshima ilikuwa kwa boma, ile heshima tulikuwa tunalelewa nayo. Unaona baba yako ama babu yako ama ndugu yako na mnaogopana. Lakini hao sasa ndio wamegeuka wakakuwa jinamizi, wakaanza kugeuka watu wabaya na wakaanza kudhulumu watoto wadogo.
Naam. Na tukizungumza
Kwa mimi naona ni mila tu ndio zimeharibika.
Naam.
Tumeacha kuchukulia zile mila tulikuwa tunaweka mbele kwa maana ile tulikuwa tunaipatia hapo mbeleni.
Na takwimu zinaonyesha kwamba watoto wengi ambao wanabakwa ni wa kuanzia miaka 15, hasa mwaka ambao umepita. Zinaonyesha kwamba iwapo nitakusomea tu hapa kwamba asilimia 39 ya watoto walio miaka 15 na zaidi hukabiliana na visa vya kudhulumiwa kimapenzi kulingana na ripoti ambayo ilitolewa mwaka wa 2017. Je, ripoti ambazo mnapata kama FIDA mnapotoa taarifa kwa maafisa wa polisi, je, kesi hizi hufika mbali ama ni changamoto zipi ambazo mnakabiliana nazo mnapofika mahakamani?
Ile njia iko ya kutoa ushahidi ya hizi kesi za ubakaji ndio inalete tatizo kidogo. Sababu unaona mtoto anatakana aonekane daktari, daktari aandike ripoti. Sana sana hiyo P3 inajazwa na daktari mmoja, police doctor ni mmoja, ndio anajazia watu wa accident, watu wa ile kesi zingine za kuumizwa na bado hiyo za ubakaji. Kwa hivyo in the process evidence inakuwa lost.
Naam. Naam, wacha tuzungumze.
Alafu kesi pia inachukua muda mrefu. Unaona familia zimeanza kuacha hizo kesi, watu wanarudi nyumbani wanaanza kuzungumza. Unasikia family pressure, kama ni mtu wa nyumbani, watu wanawekwa pressure ndio wasiendelee na kesi.
Naam. Na Mheshimiwa, umemsikia Josephine Mong'are akizungumzia suala la ushahidi, evidence. Kuna tatizo hapo, halafu watu wengine hawajahamasishwa kuhusu kuweka huo ushahidi. Wewe kama uliye kwenye jukumu la kuhakikisha kwamba sheria zimetengenezwa za kuwalinda wananchi, ni nini ambacho unapania kufanya kama mbunge ili kuweza kurekebisha sheria hizi ili watu wapate, kama wanawake hasa ambao wanabakwa, waweze kupata haki?
Unajua ubaya yetu, parliament yetu imejaa wanaume sana. Na saa ile unaleta issue za wamama, hata kama ni ndugu zao, bibi zao, watoto wao, ni kama hawaelewi. Ukiangalia kama hii reparation budget tulieka ilikuwa kwa 1 billion na imechelewa tangu post election violence mpaka leo hawajapatia wamama ambao walikuwa raped, wamama ambao walipata ukimwi, wamama ambao walizaa, wamama ambao walikuwa maimed. Sasa unaona tulikuwa kuna budget ya bilioni 1. Sasa wameikata imekuwa nusu bilioni. Alafu pia bado wanataka kuikata zaidi, waseme ati tuweke 100 million ili to form structures, alafu tuangalie next financial year. Kitu mimi ninasema kama serikali yetu kweli ingekuwa inapenda wamama, si peke yake kutoka kura, na inasikia hii shida. Unajua unaharibu maisha ya mtoto, unaharibu maisha ya mama, kwa sababu mama pia akibakwa Hawezi kuwa mama mzuri. Na alafu hakuna counseling, hakuna recovery center, hakuna madawa, ha? Hakuna support. Wamama wengi ambao wamebakwa wenyewe wameanza ma safe houses ya kuchukua wamama wengine na zimejaa tele chungu nzima, hakuna shilingi hata moja inatoka kwa serikali. Uko na ma UN Women, ma Action Kenya wanasaidia. Sasa mi nasema, kwani hao wanawake na watoto ambao wanabakwa ni watoto wa nchi ya nje au ni wa Kenya? Lazima tuwe na safe houses, lazima tuwe na counseling, alafu lazima pia tuwe na sheria ambayo is very efficient. Kuchukua evidence, uwe na one stop. Uko na daktari unamweka hapo. Ha? Tumeenda kucheka madaktari kutoka Cuba. Kuna madaktari, una clinical officer unamweka hapo, nurse, unachukua evidence, uko na kila kitu hapo. Polisi pia yuko hapo. Sasa Jumanne inayokuja tushapanga appointment kama women reps kutoka KEWOPA, wamama wabunge kutoka KEWOPA na watu wengine interested parties, tunaenda kukaa kuzungumza na George Kinoti DCI. Ha? Kwa sababu yeye pia ameangalia gazeti juzi akaona watoto wadogo wote wako na mimba, hakuna hata mmoja amefika miaka 12. Hapa Dagoretti nimeenda kwa nyumba moja, watoto wote wamebakwa, wamefika juu kabisa ni miaka 15, wote wamezaa kutoka 13 wamezaa, wote wamebakwa, hakuna hata mmoja amepelekwa jela. Sasa lazima tuwa parade hawa watu, tuwe na database ya rapists, na hata lazima wajua hii mambo ya kushika mtu 24 hours ni constitutional, lakini kuna sana sana lazima tuwe na jinsi ya kuweka mtu zaidi. Unaona sasa hao ambao wameiba pesa tunaweka zaidi kwa sababu tunataka wasi interfere na investigation. Lakini sasa huyu mtu ambao amerape, juzi nimeona wamepeana bond ya 50,000. Sisi tukidemonstrate 500,000. Lazima tuwe very strict kama sisi watu wanapenda wamama na watoto, lazima tuwe strict na efficient. Na tukopi, tuangalie jinsi ambao dunia nzima wanafanya kulingana na kuprotect women. Israel wako na program nzuri, South Africa wana program nzuri, tunaweza kukopi hizo na tuangalie vile tunaweza kupatia support, kwa sababu wewe kama ni mama na uko na wasichana wako na una commit suicide, hujui utafanya nini. So lazima tuwe na system, lakini hiyo system yote inahitaji pesa na budget. Kama budget haitaweka pesa kuweka hii kitu na tuna depend tu wale ambao wamebakwa ambao pia wako na shida zao kuchukua hii mzigo, tunakosea wamama na watoto wetu.
Naam, asante sana mheshimiwa. Mtazamaji, tupate mapumziko yasiyo marefu na kisha tarejea tuendelee kuzungumzia dhulma za kimapenzi dhidi ya mtoto wa kike humu nchini. Na swali langu kwako ni unahisi maslahi ya mtoto wa kike humu nchini yameweza kuzingatiwa au kupewa kipaumbele? Unahisi maslahi ya mtoto wa kike yamepewa kipaumbele ama yameweza kulindwa humu nchini hasa na viongozi? Usiende mbali.